Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Zai baby.
Yes, hii ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa leo Young Africa dhidi ya Ihefu. LASTBORN, naona umefurahi sasa.
Of course kisasi kimelipwa. El Kisas El Aki. Watu wamefungwa kulingana na mazoea walioyafanya dhidi ya Yanga Afrika. Goli 5 wanarudi kwa, unajua mimi Ihefu naona kama Simba wanahangaika hangaika, wameanzia Island Estate, wameenda Singida, this time wamekuja Dar hapa kucheza ugenini dhidi ya Yanga Afrika. Wamepewa walichostahili. Yangeweza kuwa 7, 8 mpaka 9 mpaka 10. Pengine leo tungeweza kufuta ile 5G tukaenda 6G na 7G. Lakini kwa sababu changamoto ya muda, unaona hata faulu haikupigwa pale, mpira ukamalizwa. Kwa hiyo nadhani Ihefu wamelipwa walichostahili na pengine tunaweza tukawa bado yani hatujaridhika, tunaomba mechi nao nyingine kama itawapendeza, kama wako FA ikiwapendeza wenye mamlaka Tukutane nao tena kama ni kwenye robo finali, ni hatua ya 16, lakini kisasi kimelipwa.
Rudiane. Tukutane tena.
Unajua
Hivi ndio vitu ambavyo mnapenda wana Yanga, kusimamisha minara. Naona umenuna bwana, sio kawaida yako. Umenunia nini?
Hamna, nimechoka.
Umefanya nini?
Mimi leo kwa kweli huyu sio kwamba amenuna au nini. Huyu amefurahishwa sana na unyama aliokuwa anafanya Pacome Zouzoua. Unajua huyu ni miongoni mwa wale mabinti wanaompenda Pacome. Yaani hawa ndo mapacome kweli. Achana na wale mapacome wa Pacome Day, huyu ni Pacome wa siku zote. Siku zote unamkuta na upacome. Kwa nadhani furaha ya Pacome kuscore, kuwa na mchezo mzuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho imemchosha mpaka amechoka. Lakini kwangu mimi ilikuwa ni massive match, ni mechi nzuri ambayo imenivutia kwa kila mchezaji. Kwa wachezaji wa Yanga Afrika, Nixon Clement Kibabage amecheza vizuri sana. Kuja kwa mtu kama Stephane Aziz Ki, what a passer. Anaondoka karibu na hat-trick ya assist. Ukiacha goli alilolifunga, ni mchezaji ambaye amerelax. Yuko kwenye mbio za kugombania kiatu, lakini ukimwangalia hana pressure hata ya kugombania kiatu. Azizi amerelax, anajua tu itakuja nyakati watu wataweka mipira nitafunga. Amerelax. Angekuwa ni mtu mwingine akimwangalia Waziri Junior ana 11, Faisal ana 12, anakuwa na pressure, lakini yeye anatulia, sehemu pa kuscore na score, sehemu pa kutoa pasi anatoa. Angalia pasi aliyempa Mudathiri. Kuna nyakati Mudathiri ni kama alikuwa anataka kufunga peke yake, lakini mwisho wa siku akawa anapoteza chance. Azizi akamfuata akamwambia bro just cool live, wakaelewana. Baadaye unaona yeye akamwekea assist muda akafunga tena, muda hata hajaenda kupiga simu, akarudi kwa Aziz Ki. Ndio mchezaji tunamtaka, ni class permanent, mchezaji mkubwa anafanya matendo kwa ukubwa. Ndio yule pale Stephane Aziz Ki.
Kevo, kitu ambacho umeambiwa kunigusia ni kwamba upo tayari hata leo ukiambiwa urudiane na Ihefu kwa namna nyingine yoyote ile, utakutana naye. Ihefu wa leo uliomuona na Ihefu yule ambaye mlikutana naye kule Mbarali Estate, ni namna gani ambavyo ameonyesha utofauti wake?
Ihefu wa Mbarali alikuwa anabahatisha bahatisha tu, lakini Ihefu ya leo ulikuwa unaona kabisa kuna mipango. Morris Takei unamuona kabisa ana drive kwenda mbele, Duke Abuya amekuja baadaye kuweka upinzani mkubwa kwenye mechi. Kwa hiyo nadhani Ihefu ambao wako sasa hizi ni bora. Tungekutana na wale Ihefu wa pale Mbarali tuliocheza nao wakatufunga, pengine angeweza kuchukua hata goli 10, lakini ni Ihefu ambaye imesajili kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho. Wako walinzi kama kina Onyango, lakini tumewafunga goli 5. Tukikutana na Ihefu ambao tumecheza nao kwenye mashamba ya mpunga kule, walikuwa wanaenda kufa goli 10. Hii ni Ihefu ambayo tunaamini imesajiliwa vizuri, imekamilika. Wamekula chuma 5. Wangekuja wale sasa ambao tulikuwa tuna hasira nao. Kwa sababu leo Azizi alikuwa anamtafuta Fikirini Bakari, yuko wapi yule goalkeeper alikuwa anazuia mashuti yangu kule Mbarali. Wachezaji karibu wote wa Yanga, mbona hamna tena yule Never Tigere yuko wapi? Lini Kisu yuko wapi? Watu wanakutana na majina mapya.
Wamebadilishwa.
Na wale wale tungekutana nao golini angekuwa Fikirini. Unajua Fikirini mshikaji wangu. Nilikuwa namwambia kesho ukipangwa, wachezaji wa Yanga waliondoka na kumbukumbu ya uso wako kwenye vichwa vyao. Umeisha. Lakini mwalimu baadaye Mungu si Asmani akamweka goalkeeper namba 2 yule. Ndio hivyo mechi imeisha, amefungwa magoli 5, ameenjoy. Okrah Magic amekuja kambani, amefunga. Wao walisema sijui cha pombe sijui nini, anafunga. Na nikuibie tu siri, Okrah pengine anaweza asifunge, lakini dabi ya mwezi wa 4 na uhakika Augustine Okrah anaenda kuwafunga Simba.
Sawa, kitu ambacho pengine kinawapa maswali mengi zaidi watu, hii kasi ya mbio za ubingwa mpaka sasa hivi Young Africa mmekuwa na ushindi mfululizo. Kila mchezo ambao mnakutana nao mbele mmeweka utofauti wa kushinda mechi hadi mechi. Namna gani ambavyo mnawaambia wapinzani? Maana wamesema wao tayari wamejipanga na wana uhakika, hawajakata tamaa ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Mwenzako akinyolewa zako tia maji. Ulivyoona hapa Ihefu amenyolewa, Geita huko alipo mafichoni alipojificha, zake ameanza kutia maji. Kila anayekuja mbele yetu atafungwa, iwe ni 4, iwe ni 1, iwe ni 5, lakini pointi 3 muhimu lazima zibakie. Sioni tukiangusha alama. Sioni tukiangusha alama. Leo kabla ya mchezo nimekuja uwanjani mapema sana. Yanga anapoingia kufanya warm up, mimi tayari niko kiwanjani. Nilikuwa naibia macho naangalia mazoezi ya Azam kwenye kiwanja chao cha kule nyuma. Mazoezi wanaofanya Siwaoni wakienda kupona dhidi ya Yanga.
Unaangalia maandalizi ya tarehe 17.
Maandalizi ya tarehe 17 niliokuwa nayaona kule kwenye kiwanja cha mazoezi kabla mpira hujaanza, sioni wakifurukuta.
Kwaona kumwambia Babu Zaka kwamba hiki kipigo kilichopigwa leo hapa dhidi ya Ihefu kwamba ategemee pengine kikajirudia tarehe 17.
Sidhani kama hata Zakazakazi ameangalia mechi. Unajua Zakazakazi ni mtu ambaye anakaa anaandika tu makabrasha ya Instagram.
Alikuwepo.
Anaandika msururu wa maneno s. Kwa hiyo pengine muda mechi inaendelea alikuwa anaandika msururu wa maneno wa kumuelezea bwana Mpumelelo. Tunamjua bwana yule.
Bwana Prince Dube.
Sasa pale kuna winga Okra, winga Max, katikati Prince Dube. Labda tufungwe na wachawi.
Azizi leo tumeona amezidi kuonesha uwamba wake, goli la 12 akiwa sawa na Faisal Salum Abdallah ambaye pia ana idadi ya magoli 12. Hii kasi ya ushindani wa mfungaji bora wanayanga mnaionaje?
Waziri Junior, Faisali na wengine waliokuwa nyuma yao. Mimi napenda tu kuambia mbio za ukingoni huishia sakafuni. Mwenye magoli yake ni Stephane Aziz Ki. Hayataki magoli yanamtaka. Kama leo goli alilolifunga ni kama kila mtu alikuwa anaamini mpira washauchukua Ihefu, lakini kafunga. Ana hata haraka kijana wa watu. Yeye yuko busy na assist. Na Azizi huwa anafurahi mtu akifunga kuliko yeye akifunga. Kwa hiyo tegemea mwisho wa siku Azizi tu atakuja kuchukua hichi kiatu. Hata kama hatacheza mechi 4 mpaka 5, akija akicheza mechi 2 mechi 3 anafunga. Na huyu Azizi anafanya hat-trick za assist. Zile hat-trick za assist sio kwamba anamaanisha Azizi amewafunga Azam magoli 3 kwenye mechi. Kwa hiyo pengine mechi inayokuja ya tarehe 17 unavyoiongelea watu wanaenda kupotea. Mimi na imani Azizi atafunga magoli mengi. Kama atamaliza top score, anayemfuatia atakuwa amepishana naye zaidi ya magoli 5 mpaka 6.
Mtani karudi hapa kesho ana mchezo wake Chamazi kutoka kule Morogoro.
So mtani karudi hapa kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Amehangaika, sio ameenda Jamhuri, ameenda wapi? Na kuna kiwanja cha Arusha kile wanachezea Mbuni. Kile wakikiona chonde chonde
Kiwanda cha wapi? Kiwanja.
watu wametumia indirect information. Unajua kuna ile Simba, sisi kama Simba tumekubali timu yetu irudi da. Alafu kuna ile unapitia mamlaka nyingine kuomba kitu kingine. Ndio alichokifanya Simba. Yaani zamani kuna Muingereza na Mjerumani. Mjerumani alitawala ile direct, mzungu akaja akafanya indirect. Ndio Simba alichokifanya kwenye ile taarifa ya TFF.